Tunaanza kwa kumwona Mary yuko sakafuni na ndio anaanza kupata fahamu na mkononi ameshika kisu. Na chini pia tunaona kuna matone matone ya damu. Na ripota ipo nje anaripoti kwa muda huu wapo kwenye nyumba ya Dr. Johnson na wanajaribu kutafuta ukweli kuhusu kifo cha Dr. Johnson. Ila hawana taarifa za kutosha kuhusu tukio hilo na polisi pia wapo hapo wanaendelea na uchunguzi wao. Sasa Detective Rosie anaonyeshwa video kwenye simu na afande mwenzake kuwa kuna jirani mmoja katweet yuko Twitter kuhusu hili tukio na tweet yake imeenda sana viral. Detective Rosie akatoa amri ya kutafutwa kwa huyo jirani maana anaharibu sana uchunguzi wao, na ndio maana hapendi kabisa mambo ya social media, kwani jambo dogo linasambaa kama moto msituni. Na anaulizia kama kuna update yote ile, akaambiwa ametafuta kila sehemu, hakuna kitu chochote alichopata. Rose anajiuliza hakuna mtu wala silaha iliyotumika kufanya mauaji, na jumba zima hili limejaa damu tu, na nchi mzima ya mizizima inataka kufahamu ni nini kimetokea. Na Rose anasema umeficha wapi Mary? Ni kitu gani Detective Rose anakitafuta kama ushahidi? Na tuna maswali mengi sana kuhusu Mary, maana tunaona ameshika kisu na chini kuna damu. Ni kweli kamuua mume wake na kwa sababu ni ipi? Niendelee kukusihi usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kazi zetu ili familia yetu iendelee kuwa kubwa. Mimi ni Majis Junior, tuendelee. Mary anastuka na kujikuta yupo ndani ya selo na anajiuliza kama anaota au kitu gani hivi, ila sioti. Na anajiuliza ukweli kuhusu kifo cha Diego na anajaribu kuvuta kumbukumbu ili afahamu nini kilitokea, ila wapi, kila akijaribu anaona mazingzong tu, na kumbukumbu za mwisho ni pale alipoamka na kujikuta sebleni. Anawaambia maafisa wa polisi akumbuki kitu chochote kile. Kila akijaribu kukumbuka hakuna memories zozote zinazokuja kichwani. Sasa huku nyumbani wazazi wa Mary, Mr. and Mrs. Mike Wabui, wakitazama taarifa za kukamatwa kwa binti yao Mary, na mzee anasema binti yake hahusiki na kesi hiyo, bali anashtakiwa tu na hakuna ushahidi bado. Ila mama analalamika kuwa detective amekuja hapa na kusema mtoto ndio mshtakiwa namba moja wa mauaji hayo. Simisola, unajua Mary ana mambo mengi sana, ni pasua kichwa, hana adabu na mambo mengine, lakini hawezi kumuua mtu. Ni binti yetu, anatuhitaji na hatuwezi kukaa tu hapa bila kufanya chochote. Simisola anadai Diego pia alikuwa kama mtoto wao, hakustahili hivyo, ila anashtakiwa tu, hana hatia. Ila Simisola hataki kuelewa, anasema na kila kitu kinachowakilisha hii familia kimepotea. Yaani Mary kachafua sifa ya hii familia, na baba mara zote alikuwa anamtetea sana binti yake. Sasa mwanasheria wa Mary anaitwa Bala, anamhoji mteja wake, anataka kujua ni kitu gani hasa kilitokea. Mary anasema nilishakuambia, ila shida hutaki kuamini. Mimi sio polisi, nataka uniambie nini hasa kilitokea na usinifiche kitu chochote kile. Tulikuwa tunagombana na alianza kunipiga na nikazimia, na nilipozinduka nikajikuta nimezungukwa na dimbwi la damu nikiwa nimeshika kisu. Na kisu kipo wapi sasa? Mary akadai akumbuke kilipo, na Bala akasema ukizidi kusema hivyo hivyo mambo yanazidi kuwa magumu hapa. Hivi ninavyoonekana naweza kumuua mume wangu? Bala akamjibu kila mtu anasema hivyo hivyo. Najua hutaki kuniamini, ila mimi sio kazi yangu kukuamini, bali kukutoa humu jela. Fikiria na ukumbuke kila kitu kilichotokea. Nashangaa matukio ya nyuma unakumbuka, ila ule usiku ukumbuki, ila baada ya kuamka unakumbuka. Kasoro tu ilikuwaje ukakutwa chini ukumbuki. Mary akasema ni kweli asemavyo, ila hakumbuki chochote kile na anahisi kuchanganikiwa. Na Bala akataka kuwafahamu wote wawili kiundani zaidi. Na Mary anakumbuka miaka 22 iliyopita akiwa na mchumba wake Diego, na walikuwa zao klabu wanacheza mziki kwa furaha sana, na midai wanaondoka wakakutana na Yemi na mke wake Ginika, wakapiga sana story, na Diego anauliza kama Yemi ataweza kuendesha gari, na Yemi akamwambia nipo fiti, ngoja nikuaminishe. Akaanza kurukaruka juu na kusema yupo gudi tu, na wakaagana. Na leo tunaona watu wanatoa salamu zao za mwisho kwenye picha ya Ginika na Yemi. Ni baada ya kupata ajali ule usiku wakiwa wamelewa. Diego na Mary walikuwepo hapo pia kuomboleza. Detective Rosie amekuja nyumbani kwa kina Mary kuhoji wazazi wake na Mary, na anauliza kwa hiyo baada ya kifo cha rafiki yako ukaamua kumchukua mtoto wake na kumlea kama wenu? Hapana, alienda kuishi na bibi yake, ila haikupita muda mrefu bibi alikufa na akachukuliwa na kaka yake wa kambo, ila huku alikuwa ananyanyasika. Oh, hivyo ukamchukua akawa mtoto wenu? Hapana, kaka yake tulimpatia pesa aanzishe biashara ndio akakubali kutupatia tumlee. Kwa hiyo mlimnunua kwa pesa, sio? Unasemaje wewe detective? Sisi tulimnunua mtoto wakati tulimsaidia na kumlea na kama mtoto wetu, tena ndani ya nyumba yetu. Oh, Kwa hiyo mlimuathiri, nionyesheni dokumenti halisi. Ila Mr. Mike Wabui akasema hapana, hatukumuathiri, maana ubini wake umebakia Johnson. Sisi tulimkuza tu kwa ajili ya heshima ya marehemu rafiki yetu. Hebu nielewesheni kitu kimoja, mulimteka nyara mtoto akiwa na miaka 10, kisha mkamlea na kumkuza kama wa kwenu, na wazazi hawana majibu. Najua unajiuliza mtoto gani wanamuongelea hapa, tutajua huko mbeleni. Mary anaendelea kukumbuka, na leo Diego kamletea msusi, na Mary analalamika ni mahusiano yake ya pili yameharibika mwanzoni mwa mwaka. Anahisi yeye ana shida sana, ila Diego anamwambia yule mtu hakumstahili wala nini, hivyo asijilaumu sana. Na Mary, kama ungekuwa mchumba wangu basi ningekuwa mwanaume mwenye bahati dunia mzima, na hapo ningejua hauna tatizo, bali ni hawa wanaume tu wa mjini hapa. Mary analalamika marafiki zake wote wameolewa na yeye anaingia kwenye umri wa miaka 31. Unaogopa nini hasa? Kuwa single maisha yako yote au? Basi mimi nitakuoa wewe, siku zote unasemaga hivyo hivyo. Ndio namaanisha. Umechanganyikiwa nini? We ni kaka yangu. Mary, sio kwamba wote tumekuwa pamoja tena nyumba moja. Sio maana kuwa sisi ndugu au la. Ukweli sisi sio ndugu. Baba na mama watarukwa na akili wakisikia hili, maana wao ndoto yao ni kuona sisi kila mtu amefunga ndoa. Diego anasisitiza kuwa kila mtu anafahamu kuwa yeye ametokea kumpenda, ila Mary ndio yeye anakataaga tu. Na hapo tunafahamu kuwa Diego ndio yule mtoto ambaye baba na mama Mary walimchukua na kumlea kama mtoto wao. Na leo Diego anamchumbia Mary na kutaka kumaliza maisha yake aliyobakia hapa duniani akiwa na Mary. Na Simisola anamtaka Mary aseme yesi, ila baba anasema binti awe huru kukubali mwenyewe. Na Mary anataka kutoa jibu, acha mama yake Simisola aseme amekubali huyo, kasema yes, na pete akaveshwa, wakati Mary hakulizia hilo tukio. Ndio imeshatokea sasa. Na Diego akashukuru familia kwa kumtunza tangu akiwa na miaka 10, na wamempatia upendo ambao yeye hakutarajia kama atapata. Simisola akamwambia usiseme hivyo kipenzi, sisi tutakupenda hata mara milioni 1 tena kama wimbo mpya ambao hatujawahi kuusikiliza. Na Mary akasema najua huyo ndio mtoto wenu wa dhahabu na mimi sina thamani kweli tena. Na baba akamtaka asiongee hivyo binti yake, na Simisola akasema kwanza mwanangu Diego kumsaidia tu Mary, maana na miaka 30 hakuna mwanaume hata mmoja aliyejitokeza na kusema atamuoa. Mshukuru Diego kamsaidia, maana alikuwa anaenda kuzeeka akiwa single. Nikuambie tu baba anampenda Mary na mama anampenda Diego. Na kesho mapema tu ndoa ya Diego ikafungwa akiwa na Mary wake, na usiku akiwa zao honeymoon kama mume na mke, na mambo mengine yakaendelea kwa wanandoa hawa. Sasa asubuhi Mary anashangaa kuona Diego ametoa sura yake kwenye picha aliyopiga na wazazi wake, amejiweka yeye, na anamuuliza mume wake why amefanya hivyo, au anataka kumuondoa kwenye maisha yake halisia. Na wazazi wake wakabishana hapo. Diego anadai jokes tu, alitaka kuona Mary atasemaje, ila bibi akachukulia kwa uzito kinoma jambo hilo. Ameona alama ya hatari, wale ni wazazi wake na anajua Diego anawapenda, ila sio wa kufanya jambo kama hilo, kuondoa sura yake na kujiweka yeye ili iweje. Na mchizi akamaini na kuchukua box la picha zake na akaondoka. Na usiku Mary kajipamba vizuri ili akakutana na mume wake kipenzi, ila mchizi akamtaka amwache alale bila kubuguziwa na azime taa tu alale, sio kumsumbua tu hapa. Yeye anataka kulala na asivae tena hizo nguo, anamwona kama mwigizaji wa video za ngono tu. Kumbe lengo la Mary ni kuomba msamaha kwa Diego kwa kumfokea asubuhi. Ndio hivyo katimuliwa. Na hii ni story Mary anamsimulia Bala kule jela. Siku nyingine Mary karudi nyumbani, anataka kumhagi mume wake, ila Diego anamkwepa na kumwambia kwani alitumbukia kwenye shimo au nini? Maana ananuka kama nguruwe. Isitoshe nguruwe ananuka, ila sio kama harufu hii anayoisikia kutoka kwa Mary. Diego, nimetoka kwenye kikao na mbona hakuna mtu alionyesha kukerwa na harufu yangu? Si wangesema, utajuaje kama wamekuheshimu tu? Ila Mary akamwambia matusi yako nishazoea mimi. Kwa hiyo mimi kusema kwangu ukweli naonekana na kutukana, sio? Siwezi kusimama hapa, unazidi kunuka tu. Na Diego akaondoka. Na Mary akampigia simu shoga yake na kumuuliza kama leo alivyofika ofisini kama alikuwa anatoa harufu au vipi, ila awe mkweli kwake, aseme asione aibu wala nini. Mbona ulikuwa unanukia vizuri tu, shida nini? Nahisi kama anachanganyikiwa ti. Yaani Diego anasema hivyo. Diego akaja fasta na kumpokonya simu na kumuuliza why anatoa siri za ndani kumwambia mtu yasiyemhusu. Natumai muda sio mrefu watu watafahamu kuwa mtu anayemjua uhalisia wake ndio huu na sio yule daktari.
Kila mtu anayempenda ni mkatili na mume anayemtukana. Na Diego anasema ikitokea hiyo siku imefika, anataka kumhakikishia kuwa inawezekana asiwe hai kuishuhudia. Anamwahidi hilo. Na hakikisha umeoga ndio uje hapa kitandani kulala, nguruwe wewe. Asubuhi Teddy amekuja kumwona rafiki yake, maana simu yake aliyompigia jana ilimtisha, na akakutana na Diego na akamkaribisha, akamwambia Mary kalala, ila Tia akasisitiza na jambo naye la muhimu sana. Ndio Mary akaja sasa, ila nuru usoni mwake hakuna na ana wasiwasi hivi. Diego akajifanya kama kila kitu kipo sawa na akamfuata mkewe kwa upendo na kumwambia tu yupo anakusubiri, nilimwambia umepumzika, ila alisisitiza kukuona. Na akawaaga, ila akamsogelea Mary na kumwambia jambo sikioni, asiwe mjinga na kuondoka. Tia akataka kujua wai jana alimuuliza vile Mary, na Mary akamwambia basi alipata jibu kwa Diego na akapotezea tu, waende jikoni wakapike msosi. Mary ameamka usiku amebanwa na pumu na anatafuta hela yake, ila kwenye draw inapokaga siku zote haipo. Akamwamsha Diego na mchizi anamuuliza kitu gani tena? Mary akashindwa kuongea, anaonesha ishara ya hela, anatafuta. Akaangalia kwenye draw lingine ila nako hakuna kitu, hadi akadondoka chini, maana anapumua kwa tabu, huku anamwamsha Diego amsaidie kuitafuta. Na akanyanyuka akaenda kwenye dressing table na akafungua akamrushia Mary hela, na ndipo pona pona yake. Alipopata nafuu akamuuliza mume wake wai kahamisha hela yake wakati inapokaa siku zote haipo, ila jibu la Diego ni mwenyewe labda hayupo makini, na siku za karibuni anaonekana kama anapoteza kumbukumbu hivi, maana hajui hata anapoweka vitu vyake. Ulitaka niteseke sio? Ulizamilia wewe. Nawezaje kufanyia hivyo mimi wakati nipo hapo kukusaidia wewe? Hebu twende tukalale huko kama hauna jambo lingine la kuzungumza. Sasa tunarudi wakati tuliopo na Detective Rose anamwambia Mary, mbona kama kila mtu tuliyemhoji kule hospitali anasema Dr. Diego Johnson alikuwa mtu mzuri tu, hawakuwahi kuona shida yoyote ile wala viashiria vyovyote kama anakutendea ukatili wewe. Kwa hiyo Mary alisema kila kitu kuhusu mume wake, ila Rose hataki kuamini na anamwambia akili kwa yeye ndio kamuua mume wake, hivyo aoneshe mwili upo wapi na pamoja na kisu. Na Bala anakuja na kuonesha barua ya dhamana, kwani mteja wake hawezi kushikiliwa hapo wakati maiti haijapatikana wala ushahidi wowote wa kuwa Mary kahusika na kifo cha Diego. Hivyo mteja wake yupo huru kurudi zake nyumbani kuendelea na maisha mengine. Mary karudi nyumbani na akapokelewa na baba yake, ila mama kanuna kabisa. Na Mary anamuuliza kama baba yake anamwamini kama yeye kaua au la. Na wai, mbona kuna mtu aliyewahi kuja kumtembelea gerezani? Na baba akamwambia anamwamini binti yake. Wanasubiria ushahidi wa polisi, kila kitu kitakuwa wazi. Hivyo ende juu akaoge, kisha ashuke kuja kupata chakula cha jioni. Yeye anaongea na mwanasheria wake, kuna mambo anaweka sawa. Mary akamsalimia Simisola, ila mama anamtupia lawama tu na anamtaka amuoneshe yupo wapi mtoto wake mpendwa wa kiume na mume wake yeye. Na Mary akakosa majibu ya kumpatia Bimdashi. Detective akaenda hadi ofisini kwa kina Diego na kuna mambo yanamchanganya, kwani kesi imetoka kuwa ya mauaji na kuwa kupotea kwa mtu, maana hakuna ushahidi wa mwili wa Diego. Na jambo lingine ni maelezo ya Mary na wao yanatofautiana. Mary anasema mume wake alikuwa mkatili sana na anamtukana, na rafiki anasema Diego alikuwa mstaarabu, mpole, mkarimu kama Max hivi, anatoa 10 over 10. Kwa Diego ni mtu poa sana. Ila nakumbuka miezi mitatu iliyopita Mary aliondoka nyumbani bila sababu na Diego alichanganyikiwa sana. Ila mimi sina usemi kwa siishi nyumbani kwao, ila sitaki kuamini kama Diego ninayemjua mimi ni watu wawili tofauti. Hapana. Mary katoka kwenda kuongea na Teddy mgawani, na Mary anasema anahisi Diego hajafa na ana ushahidi wa kila kitu kwenye simu yake alikusanya. Hebu amuoneshe T. Na akatafuta huo ushahidi kwenye simu yake, ila bad news kuwa umefutwa. Akajiuliza nani kafanya hivyo, akasema hakuna mwingine ni Diego tu. Na T anamwambia rafiki yake yupo naye bega kwa bega, anamwamini, na anakuja mhudumu kuuliza wanahitaji kitu gani. Na kuna mdada mmoja akasema yule si mwanamke muuaji wa mume wake, amejitokeza hadharani bila aibu. Na T na Mary wakakimbia chapu. Sasa Mr. Mike Wabui anamuonesha video kwa video imeshafikisha milioni 10 na ina trendi. Na nikamruhusu kutoka ndani humu na kwenda nje kumwaibisha wakati kesi yake bado, na comment za watu ni mbaya sana. Anaona kabisa jina lake na heshima inachafuliwa hivi hivi. Mary akaondoka na kuja nyumbani kwake alipokuwa akiishi na mume wake Diego. Labda atakumbuka kitu chochote kile. Na Mary anakumbuka ile siku alipoamka na kujikuta yupo sakafuni ameshika kisu na chini kuna damu tu, akajinyanyua na kukimbia.
Mary alivyokumbuka hivyo akahisi uchungu sana na kupandisha ngazi hadi chumbani, ila nako vitu vimevurugika kila kona, na akakimbilia kwenye kabati la nguo na kuna kitu akawa anatafuta hivi, na akawa amekiona na kutoa ni kisu, na akakificha na nguo na kukihamisha sehemu nyingine, na akainama kuokota nguo, ila akaliona lile box alilokuwa na picha ambazo Diego aliziedit na dali. Alipofungua dali ilikuwa linasomeka, naitwa Diego Abui, mtoto wa Mr. Michael Abui na mkewe Simisola Abui. Ipo siku moja nitakuwa mtoto halisi wa Mr. and Mrs. Michael Abui. Na mara Detective Rose anaingia kwa kunyatia, na Mary anashtuka na akaificha dayari na akatolewa nje, ila Bala na Mr. Michael wakamtaka wamwachie Mary huru, maana hakuna ushahidi wowote wa kumtia hatiani. Isitoshe amekuja nyumbani kwake na hakuna kitu kipya alichokibaini, hivyo Mary aachiwe huru. Mary amefika mezani na kufungua hotpot na kuuliza kumbe msosi tayari. Simisola akasema hajampikia yeye chakula, na isitoshe share yake hapo haipo, na amekuja kujumuika nao mezani bila ruhusa yake. Unaona hata baba yako akutetee upande wako. Na Mary akasema anajua mama yake hampendi tu. Simisola akafoka kwa sauti, acha niongee huko, maana amenisababishia maumivu badala ya furaha. Niache nimwambie ukweli, hebu niache nimpe vidongo vyake. Wewe ndio sababu mimi sina mtoto mwingine, na nilipokuwa na mimba yako linisababishia sana ugonjwa na maumivu, na mwisho wa siku daktari akaniambia inatakiwa nitolewe kizazi na siwezi tena kupata mtoto mwingine kisa wewe. Lakini Mungu katika huruma yake isiyo na kikomo akamleta Diego humu ndani na tukamfanya mtoto wetu, ila wewe ukamchukua. Mungu pekee ndiye anayejua kitu ambacho umemfanya. Ndio maana ulimchagua yeye kuliko mimi, eh? Wow, nitamchagua yeye hata mara milioni 1 kuliko wewe, kozi amekuwa mtoto mzuri akifanya vitu ambavyo wewe hukuwahi kufanya, kama kumtoa babako auti, kuninunulia mimi nguo, kututoa auti mara mbili mara tatu kwa wiki, kwenda klabu kuenjoy na mambo mengine. Hebu niambie wewe kitu gani umewahi kutufanyia? Ila umetusababishia matatizo tu na kugeuza nyumba yetu juu chini. Si bora mungemuathiri na kumfanya mtoto wenu halali na kuniondoa mimi? Nyamaza ukoo. Bila baba yako kugoma kumwathiri ili jina la baba yake lisife, ingekuwa sasa hivi amekuwa kijana wangu na anatumia jina letu. Mshukuru sana baba yako. Na muda wote Mr. Michael alikuwa amempatia dakika 10 za maangamizi Simisola ateme cheche. Sasa alipomuona amezidi, akasimama kwa zamu yake sasa kama baba, na Mary akamuaga anaondoka, hawezi kubakia hapa. Nenda mwana kwenda wewe, upaswe kubakia hapa, nenda mbali na sisi. Na tumeshajua sababu ya Simisola anamchukia mtoto wake wa kumzaa Mary. Wazazi wanaongea na baba anasema inabidi wao kama wazazi wasimame kwa zamu yao ili kutafuta ukweli uliojificha kuhusu binti yao Mary, maana blogs, online media, TV na redio zimetapakaa taarifa zao tu, inatakiwa wajue nini kimetokea ule usiku. Na Misola akauliza tunafanyaje? Tumtafute kwanza Mary. Mary akaenda kwenye nyumba yao ya shamba ili akapumzike kidogo, na akiwa anashuka kwenye gari tunamuona kuna mtu yupo gizani anamzumu. Huyu nani tena? Na akachoma ndani, ila akakuta hakuna umeme. Akajiwashia zake tochi, akakumbuka enzi wapo wadogo yeye na familia yake akiwemo na Diego pia. Walikuwa na furaha sana, na Mary alikuwa anamjali sana Diego, na muda mwingi walikuwa wanacheza pamoja, ila maisha yamechenji baada ya kuolewa naye. Machozi yanamdondoka Mary, na akiwa amelala anaota amekuja mtu usingizini na kumfunika na mto ili amkate moto. Anashtuka, tunaona kuna mtu alisimama mbele yake akimtazama, na yeye aliposhtuka akawasha taa, ila mtu hakuwepo. Akachukua simu na kumcheki Teddy, kumsimulia kila kitu. Anahisi uwepo wa Diego hapa chumbani, ila Teddy akamjibu atakuwa anaota tu, labda mambo ya kishirikina hayo, ameona mtu akimtokea ndotoni. Ila Mary akagoma kukubali, anasema ni kweli Diego alikuwepo hapa. Asubuhi Baba Kerere akiongozana na kijana wake Adedeji na Yetunde wameenda kugonga mlango wa Mary kwa sababu wameshangaa amekuja kipindi ambacho sio cha msimu wa Christmas. Ila Mary akasema ameamua kuja kupumzika tu, yupo sawa. Vipi wazazi wapo salama? Na wakaondoka zao. Mary kapua zake nje, mara akasikia kishindo kwenye maua hivi. Akastuka na kwenda kutazama na kuuliza kama kuna mtu mahali hapo, ila hakuna mtu, kupo kimya. Na akarudi zake ndani akaweka simu mezani na kupumzika kwenye kiti. Ila anashtuka kama kuwepo wa mtu sebleni hivi. Ila anashtuka anamuona marehemu mume wake Diego. Ni mzimu au ni kweli? Ila akapigwa na kitu kizito. Hebu turudishe siku ya ile tukio ili tujue ilikuwaje. Mary anaonekana anapanga nguo zake na mume wake Anakuja na kumuuliza anaenda sehemu, ila hakupewa jibu. Akauliza mara ya pili. Mary akafunguka na kusema ndio anasepa, hataki tena matatizo na Diego. Diego akamwambia hivi, wewe unajichosha sana kwa kuondoka kwangu. Siku sio nyingi uliondoka hapa na wazazi wako kwa kuambia rudi kwa mume wako, na leo tena unataka kuondoka kisa jambo dogo tu. Mke wangu, jambo dogo? Ulificha hela yangu nusu nipoteze maisha yangu, ila hujafa. Kwani naongea na mzimu hapa? Na Mary anaondoka. Naondoka Diego, na safari usitegemee kuniona narudi tena hapa. Ebu tufanyeje? Ndio umeondoka, na ukifika huko wakikuuliza sababu ya kuondoka ni ipi awamu hii utawaambiaje? Ukweli wa yote, wewe ni mkatili na mnyanyasaji. Aya michibuko iko wapi? Na ushahidi wote wa kukupiga kidogo tu kule ndio ushahidi wako? Mimi ni mtu smart sana, hauna ushahidi kama nilikuwa nakupiga na hakuna atakayekuamini. Mary akauliza umemaliza? Na Diego akasema kumaliza kuongea fakti zangu au nini? Na Mary ana play audio ambayo amemrekodi Diego akikiri kuwa akimtendea ukatili mkewe. Hakuamini masikio yake, na Mary anamshukuru kwa kumsaidia kukusanya ushahidi, maana alimwambia hakuna mtu atakayemwamini, ila kwa sauti yake mwenyewe basi mambo yatakuwa simple tu na ataaminika wazi wazi. Uongo wake alokuwa anajificha kwani mtakatifu sana utakuwa umemwagika hadharani. Mary anachukua begi na kuyea, huku Diego akiomba wazungumze. Wakashuka chini na Mary anasema amemalizana na hii ndoa ya mateso, na Diego akakubali ili ampatie ushahidi aufute kisha asepe kwa amani. Unataka mimi nionekane tena mtu mbaya? Hilo haliwezi kutokea, labda itokee nimekufa. Na mchizi akasema hawezi kuruhusu hilo litokee. Akawahi chapu kwenda kufunga mlango wa kutokea nje, na akaenda kubeba meza na kuweka mlangoni, hakuna mtu kutoka wala kuingia. Na Mary akachoma jikoni, akatoka na kisu na kuja kumtisha mume wake amwache aende. Wakawa wanagombana. Mary akataka kumwaibisha mume wake kwa wazazi wake, hususan Simisola, na Diego anamtaka wayaongee tu yaishe, wasije wakaleta taharuki kwa wazazi wao. Wakaanza kugombania kisu, ila siku zote mwanaume ni mwanaume tu. Akafanikiwa kumtaiti Mary, akamkaba roba moja linaitwa tangulia ahera kwanza, tutakutana siku ya kiyama. Mary akatapatapa kujiondoa mikononi mwa Diego, ila wapi, ameingia kwenye 18 na anastuka kutoka kwenye kumbukumbu hiyo mbaya, anajiona amefungwa kamba na yupo mbele ya Diego. Na Diego anasema yeye ni mafia, ndio maana alimsingizia kesi ya mauaji, na alipoona kama amekufa akatafuta simu na kutafuta ushahidi wake akaufuta ushahidi wote wa video, picha na sauti, ila akahisi amehifadhi ushahidi huo sehemu nyingine, hivyo hakuwa tayari kuona anaharibu maisha yake na kuchukua familia yake pendwa. Akataka amkate mishipa wa damu wa mkononi ili aonekane kajiua, ila akaona sio plani bomba au kumchinja kabisa, ila nayo plani mbaya. Hadi pale alipoamka na yeye akiwa amejiandaa na kusepa, akachoma sindano ambayo itamfanya alale na akiamka atapoteza kumbukumbu za tukio la leo, na akamfunga kamba, na yeye akachukua kisu akajikata mkononi na damu akazieneza pale chini ya sakafu, na kisu akamshikisha mkononi, na yeye akakusanya kila kilicho chake akaondoka hapo, na akamwacha Mary chini peke yake. Na ukweli ndio huo. Mary anausikia kutoka kwa Diego, akaamini huyu mtu sio mzima, ni chizi. Huku kwa baba Kerere tunamuona mtoto wake Adedeji ana rekodi zake content, mara breaking news ikiripoti kupotea kwa Daktari Diego Johnson, na mshtakiwa namba 1 ni mbunifu wa mavazi nchini Mary ambaye naye amekimbia anatafutwa. Adedeji aliposikia hivyo akataka kwenda kujihakikishia kama ni kweli au la, akaenda kwa kunyatia, na mara Diego anatokea na kumuuliza kafuata nini hapo wakati hajamuita, na Adedeji akasema ameleta msosi mapema leo, akapewa pesa yake akaondoka. Akauliza vipi kuhusu Mary, ila Diego akamchimba biti, mbona kama anamtaka mkewe, inakuwaje anamuulizia, apotee tu. Sasa huku baba anahangaika kumpigia simu binti yake ila haipatikani, hadi anachanganyikiwa. Na Detective Rose anakuja kumtaka Mary kozi alipaswa kila baada ya siku mbili alipoti polisi, ila leo siku ya pili hajafika, hivyo anataka kujua kama yupo au ametoroka tayari. Na baba akasema yupo ila anaumwa, na Rose akashindwa kumuona, atakuja na warrant ya kusachi humo ndani, akaondoka. Huku nako mambo yanazidi kupamba moto tu. Diego amerudi sebreni na Mary hayupo, na akaanza kumtafuta na kumuita ajitokeze, maana hawezi kukimbia. Na Mary akaja na gongo na kutaka kumpiga Diego, ila akawaiwa na kukamatwa. Na mchizi anataka kumfunga kamba, ndio Mary anauliza kama hampendi, why alimuoa na kumfanyia ukatili huo. Jibu la Diego ni alitaka awe sehemu ya familia hiyo, na Mary pumu ikamwanzia tena, ila awamu hii Diego Akatoa hela mfukoni mwake na kumpatia Mary, kitu kilichomshangaza sana Mary. Mary akamuuliza, ila si ulikuwa mwanafamilia yetu tayari? Hebu niambie jina la ukoo wangu ni nani? Johnson. Sasa si umeona? Na sio Abioe. Nilikuwa mtoto mzuri na nilifanya kila kitu kizuri. Nilimpenda baba na mama, ila hilo haikuwa kigezo cha mimi kuniathiri niwe mtoto wao, au hawakunipenda kiasi hiko cha kunifanya Abioe. Mary akamjibu jina la ukoo sio kitu cha msingi kumfanya yeye asiwe mwanafamilia, na ingekuwa hivyo asingeoana. Exactly, ndio maana nilikuwa ili wewe usiweze kunitenganisha na familia yangu, na kwa muda mrefu mimi niliplani hiki kitu. Mahusiano yako na Tife mimi ndio niliyaharibu, na hata mahusiano yako mengine yaliyofuata ni mimi nilifanya kuyaharibu. Nilijua maana nilisoma diary yako. Oh, kumbe umejua eh? Wewe nimefanya hivi. Ona wazazi wangu hawakunitaka, ndugu zangu pia hawakunitaka. Sikuwa na nyumba ya kuishi, na mimi nione kama nipo nyumbani hadi wazazi wako wakanichukua. Huku Adedeji akaenda kumwambia baba yake kuhusu alichokiona kwenye taarifa ya habari kuhusu Diego na Mary. Ila baba hakutaka kumwamini mtoto wake na akaenda kubisha hodi na kujihakikishia. Ila Diego akamwambia wapo sawa na mkeo yupo ndani kapumzika, na mzee akasepa. Mary alichukua simu ya Diego ili aombe msaada, ila namba baba yake haipatikani. Na huku Diego karudi anashangaa simu haioni, akajua Mary kachukua. Akachukua gongo lake na kumfuata chooni na kumtaka afungue mlango asije akavunja. Mary alimuita baba Adedeji ila sauti yake haikufika mbali. Akaona atakufa hapa, akaamua kupiga kelele na baba Adedeji akasikia. Akasema kuna nini huko? Akaenda kubisha hodi, kumbe huku ndani maisha ya Mary yapo matatani sana. Anakimbia kusevu maisha yake. Ila Diego kamkamata na akamtoa nje ya choo, na baba Adedeji akaenda kuchukua funguo za emergency ili achome ndani. Ila Mary kakabwa na Diego, anajitahidi sana ila wapi. Na Diego anataka kumnyonga kwa kamba, na Mary akapata mpenyo wa sepe ila wapi, akanaswa tena na akabuluzwa arudi ndani. Na finally baba Adedeji akafungua mlango na kuja kutoa msaada kwa Mary kutoka kwa gaidi Diego. Ila Diego hakukubali kushindwa, akamkamata mzee na akamsukumia huko. Asiingilie ugomvi usiomuhusu. Siku zote wanasemaga anaenda kuamulia ugomvi yeye ndio anaumia. Na kweli bana, Mary anaangalia chini anaona damu zimetanda sakafuni na baba Adedeji kakata moto. Diego aamini anachokiona, ni kesi hiyo tayari. Akamwachia Mary, wakawa wanashauriana tu wanafanyaje, ni kesi ya mauaji hiyo. Na muda huo huo polisi wanaingia ndani. Ni baada ya baba Adedeji kutoa ripoti tukio hilo alipoenda kuchukua funguo. Na Detective Rose ameingia ndani aamini anachokiona, na Adedeji naye anachoma ndani, anashangaa kuona mwili wa baba yake ukiwa umeachana na roho. Na Mr. Michael naye anaingia, anakutana na picha moja la kutisha, huku Adedeji wanamuamsha baba yao hapo chini. Detective Rose anamwomba msamaha Mary kwa kuingiza hisia binafsi kwenye kesi yake, maana aliona kabisa Mary hana hatia, ila hakutaka kumwachia ni kutokana na kifo cha kakake kilichotokana na ukatili aliofanyiwa na mke wake, na mwisho uliishia mke kumchoma moto mume wake ambaye kakake na Detective Rose. Hivyo aliona lile box la Diego, picha na dari, ila hakutaka kuamini na kumpongeza Mary ni mwanamke jasiri sana, asisahau hilo. Ila jibu la Mary kwa mlango aloingilia ndo atokee huo huo. Amekuja kuomba msamaha wake wa kipumbavu hapa, na anategemea nini? Shukrani au nini? Na kama angefanya kazi yake kwa bidii, baba yake, yani baba Adedeji, angekuwa hai na akamfukuza nyumbani kwake. Na mapema leo Mary anaondoka zake, na wanakuja wazazi wake, na baba anauliza kama kweli ana uhakika na uamuzi huo wa kuondoka. Akamwambia ndio, anataka kupumzika kidogo. Na Simisola anamuita binti yake kipenzi Mary, ni mwezi sasa hajaongea naye, na Mary akamwambia bado hajafikiria kuanza kuongea naye sasa hivi. Simisola akamgeukia mume wake afanye kitu, ila baba akauchuna tu. Na Simisola anasema alisoma diary ya Diego na alipigwa na butwa, akutaka kuamini mtoto aliyemlea mwenyewe amekuwa hivyo. Na Mary akamkatisha na kusema hataki tena kusikia stori zake. Mama akaomba tu yaishe, ila Mary akakumbuka alikuwa anaenda kumshtakia kuhusu ukatili aliofanyiwa na Diego, akijua mama atamfariji na kumsikiliza, ila mama alimwambia anasema uongo tu. Simisola sura ikamshuka na kumtazama mume wake kwa aibu.
Unajua nini kiliniumiza? Ni pale namtazama mama yangu hivi na hivi na yeye ananioneshea mgongo. Mama akasema ameshatokea hayo, wayasahau tu, ila mtoto akagoma kumsamehe mama yake na akamuaga baba yake anaondoka, isije ndege ikamwacha. Na mama anaomba baba afanye jambo, ila akaambiwa ampatie muda. Na Mary anakumbatiana na baba yake huku Simisola aamini anachokiona mbele yake. Na mwisho wa ubaya siku zote ni aibu. Guess what? Hadi kufikia hapa nimeumaliza huu mzigo. Ni kusi usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, lakini pia kushare kazi zetu ili familia yetu iendelee kuwa kubwa sana. Mimi ni Tuma Jis Junior. Till next time. Ciao.